Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tumeamua kuchukua maoni ya wenyeji wa vitongoji vingi mjini Voi kuhusu maji. Karibu tuandamane hadi tamati.
Hii ndiyo taswira unayokumbana nayo katika mitaa mingi mjini Voi, Mwatate, Taveta na Wundanyi. Mifereji mingi ya kusambaza maji katika boma za wenyeji imeunganishwa kiholela. Mingi imechakaa kwa kuchomeka na jua kali na mingine inatapakaa kwenye barabara za umma na vichochoroni.
Wale ambao hawachimbi chini wajaribu kuchimba, yaani mfereji uingie ndani usionekane.
Hiyo kwanza itazuia mifereji kuchoma na jua na kupasuka haraka.
Wenyeji wamedai kukatika mara kwa mara kwa mifereji husababisha hasara si haba. Wakati mwingi mifereji hukanyagwa na magari au watu. Unagundua hakuna mpangilio maalumu mifereji hii inapounganishwa.
Lakini wacha niseme ni kwetu, ni kwa wananchi, wanaposikia mfereji ni wewe unachimbia. Sasa unakuta mingi wengi hawachimbii, na pia wakati kumenyesha. Sasa hiyo erosion pia ina expose wamepika sasa watu hawaja, ni kama haijatiliwa maanani sana.
Kutoboka kwa mabomba ya maji ya kampuni ya kusambaza maji ya Tavevo wakati mwingine kunasababisha wengi kukosa maji kwa muda. Wanaoishi katika mtaa wa Sofia Voi wamedai bidhaa hii adimu hukosa hata zaidi ya wiki moja.
Naitoboa utamwaga maji. Kwa hiyo napata pia watu wengine wakati maji inamwagika, watu wengine wanateseka na maji. Kwa hivyo kama kuna mahali nakaa kule sikujua. There's time maji inapotea kwa for the at least 2 weeks. So inabidi naenda kununua maji kwingine.
Inadaiwa kuwa kampuni ya kusambaza maji ya Tavevo hulimbikizia wenyeji bili za juu za maji ili kugharamia hasara ya maji ambayo kampuni hupoteza baada ya bidhaa hii adimu kumwagika ovyo.
Wakati mifereji imepasuka, Tavevo ndio inapoteza, lakini upande mwingine huwa inabatika watu hiyo pesa ili wasipoteze wote. Na ukienda huko wanakwambia, hiyo mama, hiyo bili ni yako na ni lazima ulipe.
Kama last month bill, kama vile mimi kwa nyumba natoka asubuhi narudi usiku. Maji nikitoa kwa nyumba hii naweza tumia for almost hata 2 weeks or 3 weeks, but ile bill inakuja kama last month hiyo mwezi wa 11, bill ilikuja kwa kila mtu for sure. Hata nikaulizia nani huyo mwenye anatuletea hiyo message ya maji, na kuna effort 325 kwa mtu mmoja na tuko watu saba.
Baadhi ya wenyeji wamedai shirika la maji la Tavevo lina wajibu wa kuweka mikakati ya sheria ambayo inafaa kufuatwa na wateja wake wakati wa kuchimba mifereji ya maji katika boma zao.
Hiyo ni njia moja. Kwa mfano sasa, kama mfereji umepasuka, si lazima nitakosa maji hapa? Siwezi pata maji, eh? Lakini waangalie kwanza Tavevo wa macho. Mtu kama hajachimbia mfereji wake ndani, afanye bidii achimbie mfereji wake uingie ndani. Kwanza imagine hapa kwangu mfereji imepita mingi sana, ya kwenda juu, ya kwenda huku, na unajua watu ni wengi wamejenga. Siwezi laumu watu kujenga, lakini waangalie. Anaweza chukuliwa hatua, watu wameogopa. Kwa nini asitie sheria? Kama ni watu wake barua au waambiwa chimbe sana, mfereji uingie ndani.
Muhimu kama inaweza kuwekwa kama sheria na pia ni vizuri. Manake wakati unaweka maji, unapaswa uweke mfereji chini.
Je, wenyeji huvunja sheria kwa kutochimba mifereji ya maji chini ya ardhi au vipi? Kampuni hii ya Tavevo bado ina wakati wa kuelezea wenyeji iwapo kuna sheria za maji za kufuatwa.
Lakini tukifanya hivyo, nafikiri mambo yatakuwa mazuri.
Hiyo maji ichimbie vizuri ili watu wasitaabike na kunywa maji na kufanya shughuli zao.
Mtazamaji, natumai umeona vya kutosha picha ambazo tumekuletea za mifereji ambayo imetapakaa kila mahali katika vitongoji vingi vya Voi, Taita Taveta County.
Na natumai kwamba iwapo una maoni unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini. Unaweza pia kulike na kusambaza video zetu, kwa sababu kwa njia hiyo unaendelea kusapoti kazi hii na ili tuweze pia kuboresha kazi ya maji katika maeneo hayo. Kutoka kwangu Rangile TV sina la ziada na kutakia kila la heri na Mungu akubariki.